Tunaomba hapa. Kuna vitu kadha wa kadha Mungu akawa ananifunulia. Sawa? Yaani unajua watu hapa tuna mizigo, lakini nafikiri wewe una mizigo kuliko sote hapa. Usilie. Sawa? Kwa nini nasema una mizigo? Wewe mnazaliwa watoto wangapi nyumbani? Mnazaliwa watoto 6. Unajua kitu ambacho Mungu alikuwa ananifunulia, kuna nataka nizungumze kuhusu kwenye familia. Yaani kati ya familia yako yote, kati ya familia yako ya nyumbani kwenu, yaani wewe hapa ndo una jukumu la kukomboa familia nyumbani yote. Kwa sababu kwenye familia yako, wewe sasa bado ni mwanafunzi, uko chuo. Kwenye familia yako wewe ndio umejaliwa kupata elimu peke yako. Lakini changamoto inakuja hivi. Nyakati za nyuma mama yako alikuwa na ufahamu wa ziada. Alikuwa na akili. Kuna kitu Mungu alikuwa amekiwekeza ndani ya mama yako. Sasa shetani amekiona mapema, akaona kama huyu mama yako kama ataendelea kukaa na akili timamu. Amina. Mama yako ana yale mapungufu alionayo ya akili, akaona kama ataendelea kukaa na akili timamu, watoto wake na kizazi chake kote kitaimarika. Na ndio maana kuishi kwenu kumekuwa kwa changamoto. Nadanganya dada? Kwa mpaka wewe ndio umechomoka kidogo, lakini bado Mungu anakusudi kwenye maisha yako. Ndio maana umechomoka. Kwa hiyo wewe una msalaba umeubeba. Umebeba msalaba wa maisha yako, lakini pia unabeba na msalaba wa familia yako. Hayo ndiyo maisha unayoyaendea. Sijui kama unanielewa. Lakini pia haja yako ya moyo wako ni kuona labda Mungu anasummarize kitu, anafanya kitu kwenye familia ya nyumbani kwenu na hasa mama yako. Ndiyo malengo unayoyalenga. Unaamini mama yako anaweza kupona dakika hii? Nataka niite nafsi inayomtesa mama yako iongee hapa. Kwa jina la Yesu. Rapapashakatekepa. Hiyo nafsi iliyoshikilia mama yake naita hapa sasa ije. Mshike sasa. Nyanyua, mnyanyue, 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 mnyanyue. Nataka hiyo nafsi iongee.
Nipeleka wapi? Nipeleka wapi?
Shika vizuri, shika vizuri. Ewe uliyeshika maisha ya mama yake mzazi. Fanya hivi. Usikinge. Watu wanakufa. Haya, kwa nini uliharibu, kwa nini uliamua kuharibu akili ya mama yake? Sema haraka.
Sisemi.
Fire kwa jina la Yesu. Unateketea leo.
Sisemi.
Sema haraka.
Sisemi.
Hapa uko mbele ya nabii.
Sisemi.
Unatafuta nini familia yao yote? Umeiharibu kabisa. Mwachie.
Usiniunguze.
Mwachie. Hapa utakufa utoki. Kwa nini umeamua kutesa nafsi ya kwa nini umeamua kutesa familia yao? Sema haraka. Hapa uko kwenye shimo la moto.
Sisemi, sisemi. Sisemi, sisemi.
Kama mafuta yangu ya upako.
Sisemi.
Niminua petroli kuanzia dakika hii. Unateketea huu moto ambao hautazimika.
Namwacha.
Miaka uliyoifunga mama yake ukamfanya kuwa kichaa.
Niondoke.
Hatujakuruhusu kuondoka bado.
Ondoka, hiyo petroli inakuteketeza na kumiminia petroli tena.
Najisalimisha.
Kwani uliamua kufunga maisha ya mama yake? Nimekuita uongee ndani ya binti yake. Kwa nini uliamua kufunga maisha ya mama yake?
Nipo mtihani mgumu.
Hakuna cha mtihani mgumu, eleza kila kitu hapo.
Uliache mimi.
Fanya haraka. Hapa huko mbele za Bwana. We, hatutaki mazoea. Unachinjwa kuanzia sasa. Unachinjwa kwenye maisha yako.
Unamchinja nani? Unamchinja nani?
Shika, sasa ingia kwenye.
Unamchinja nani? Unamchinja nani? Unamchinja nani? Tuliwalaani! Tuliwalaani na vizazi vyake! Tuliwalaani! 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 Yes!
Kwa nini mliamua kuwalaani sasa?
Tuliwalaani! Tuliamua tu.
Kitu gani kilifanya mwalaani?
Tuliamua.
Mlete huko, mlete huko.
Tuliamua. Tuliamua tutatufanya nini sasa? Watatufanya nini? Watatufanya nini? Wamehangaika sana.
Kilichofanya mkawalaani, familia inaishi maisha ya kuteseka, hakuna mwenye mwelekeo, ni nini? Ni nini? Sasa hii ni amri.
Usinipigie kelele. Usinipigie kelele mimi.
Anapofunguka huyo hapa, anapofunguka huyo hapa binti
Usinipigie kelele. Usinipigie kelele. Usinipigie kelele mimi.
na mama yake kule aliko afunguliwe.
Usinipigie, atufunguka. Anafunguka kwenda wapi? Atafunguka nakwambia.
Fire, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, katwa, chinjwa. Naachilia nguvu ya Mungu ikapenye. Anapogusa maisha masikio ya binti yake, mama yake kule mahali aliko, ninaamuru afunguliwe, ninaamuru anafunguliwe.
Tunamwacha, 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 ameteseka sana.
Hii ni sauti ya Mungu kuanzia dakika hii.
Oh, tunamwacha,
Nimemfungua kuanzia leo awe mzima na maisha ya binti huyu na familia yote ikawe salama katika jina la Yesu.
tunamwacha, ameteseka.
Simama binti yangu, simama, simama, simama. Sema, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuniokoa, kwa kunileta leo mbele ya nabii huyu nikapokee uzima wangu.
Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuniokoa, kwa kunileta leo mbele ya nabii huyu, nikapokea uzima wangu.
Neema yako na nguvu zako zikanihifadhi, usiniache katika jina la Yesu.
Neema yako na nguvu zako zikanihifadhi, usiniache katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu kuanzia dakika hii. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.